Jina yangu naitwa Aristide Alfredi, mama Kachumba Bunura, mama ntilie wa miaka nyingi kuanzia mwaka 1994. Nimefurahi sana kuona tumepata taa, tutakuwa tunafanya biashara mpaka asubuhi, maana tulikuwa tunakimbia umeme ukikatika giza linatanda, tunafunga vyakula tunarudisha nyumbani, lakini kwa sababu tumepata taa tutakuwa tunauza chakula mpaka asubuhi. Nashauri wafanyabiashara wenzangu ambao walikuwa wavivu wa kupika chakula kwa sababu eti hawana umeme, sasa tumepewa taa. Tunamshukuru mbunge wetu ambaye anaweza kutujali, kwa sababu mimi ni mwana CCM mkongwe, tulikuwa hatujawahi kuyaona haya, tulikuwa tunayaona Dar es Salaam, Mwanza, lakini leo hii yapo wilaya ya Karagwe ambayo ina Innocent Bashungwa, waziri wa ulinzi na usalama. Ni washukuru pia ni mbunge wangu, niendelee kumpigia debe kwamba aendelee kutawala milele milele kabisa, kwa sababu anatufaa, anafanya tunayoyataka wananchi. Maji tunapata, umeme tunapata, sola tunapata, barabara za lami tunapata. Kwa hiyo yani tuendelee tu kumuombea maisha marefu.
Naitwa Shafi, mjasiriamali Kayanga Karagwe hapa Kayanga mjini.
Safi, zimeanza kufungwa taa za barabarani kwenye mji wa Kayanga, hususan kwenye mitaa. Taa hizi zitawasaidia nini nyinyi wajasiriamali wakati wa shughuli za usiku?
Kwa kweli taa hizi ni msaada mkubwa kwa sababu ilikuwa inafikia hatua tunapata tabu, tunatumia kama simu na nini, vitochi, lakini sasa hivi tunaweza kufanya kazi, na ukizingatia sisi shughuli zetu zinahitaji hata usafiri na nini. Kwa hiyo sometimes unakuta boda wameshaondoka, mtu anakuambia nifungie kitu, unakosa mtu wa kumpa kumpelekea mpaka aanze kupiga simu, lakini kwa kuwa wametufungia hizi taa, boda watakuwepo na usafiri utakuwa ni rahisi sana. Hizo ni changamoto chache ambazo tulikuwa tunazipata kutokana na ukosefu wa taa za barabarani.
Unawaambia nini wafanyabiashara wengine ambao shughuli zao zilikuwa zikisha saa 12 lakini sasa wana fursa ya kufanya biashara mpaka usiku?
Mimi ninachowaomba wafanyabiashara wenzangu, wajasiriamali wenzangu, kwa kweli tupambane, tushapata mtetezi, ashatukomboa kwenye matatizo tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tupambane, tufanye kazi.
Maria Mweli ya Sabuni, nimetokea Dar es Salaam, nimechukua maembe kama nimeleta hapa kuja kuuza. Nauza rejareja na jumla.
Wanaanza kufunga taa za barabarani kwenye mji wa Kayanga na wanafanya biashara hapa. Unafikiri taa hizi zinakwenda kurahisisha namna gani biashara yako au zinakwenda kuwasaidiaje wafanya biashara?
Biashara yangu mimi, kwa mfano mimi, kwanza ulinzi wa biashara yangu, nikiondoka hapa usiku hamna mtu atakayeniibia kwa sababu itakuwa ni uwazi zinaonekana. Pili, muda ninauza mpaka saa 2. Zitanisaidia sana baada ya kumulikia nani tochi ya nani taa za kwenye tochi namulikia nini mwanga wa nani. Kwa kutujali sisi wananchi wadogo wadogo na wananchi pia wengine, kwa sababu inatusaidia wote kwa mwanga. Tunaonana na tunafanya biashara zetu vizuri, hata tunaotembea ambao tunaokuja wageni ni rahisi kwa kupata huduma. Nitaenda nitajua yule pale kuna mtu fulani, naenda kumuuliza mimi bwana nimetoka sehemu fulani, kuna huduma sehemu gani, atanielekeza kama gesi, kama nani huduma za serikali nitazipata kwa urahisi.
Naitwa Ibrahim Atnazi Kafunzi, ni mkazi wa Kayanga Karagwe hapa mjini. Ni bodaboda ndo kazi yangu katika maisha yangu.
Serikali imeamua kuwafungia taa za barabarani, na taa hizi kwenu kama wafanyabiashara wadogo wadogo wa bodaboda, unafikiri zitakwenda kuwasaidia kwa namna gani?
Taa ni nzuri sana kwa sababu tulikuwa gizani, saa 3 mtu umefunga kazi zako, lakini kwa sasa zitatunufaisha kwa sababu ni mwangaza wa usiku. Labda ningeomba serikali iongeze muda wa kazi kama sisi kama mji mdogo, maana mwisho ni saa 6 naambiwa mfunge kazi au msiendelee na kazi bodaboda. Ila kwa sasa tungeomba tuongezee muda hata saa 7 humo, kwa sababu mji umekuwa, taa ni mwangaza wa maisha yetu na kwa kila Mtanzania. Na kama
Hapa Kayanga Murushaka ndiyo sebule ya wilaya yetu ya Karagwe. Niliwaahidi kwamba Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa miradi yote ambayo anatuwezesha wilaya ya Karagwe, tulimwomba Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kusaidia Kayanga mjini pamoja na Murushaka mataa ukipita usiku saa 6 kufanane na mchana saa 6. Wanakayanga ni mashahidi, taa zinaendelea kufungwa Zitafungwa kuanzia VETA pale, zitaenda mpaka njia panda ya Vatican, alafu tutasogea mbele, tutaenda kuanzia mahakamani pale mpaka kule Nyakango hospitali. Lakini vile vile hatutaishia hapo. Kwenye mitaa, wakati TANROADS wanafunga barabara, wanafunga taa kwenye barabara ambayo inapita hapa Kayanga kwenda Murushaka, TARURA watakuwa wanafunga taa kwenye mitaa yetu. Faida ya kuwa na taa hizi ni nini? Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amefungua nchi. Hizi taa zina gharama sana. Kwa hiyo zile huduma ambazo ni halali, ambazo wananchi wanaweza wakafanya shughuli za uzalishaji hata kama ni saa 5, ili mradi ulinzi na usalama upo, wamefuata taratibu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusaidie kwa kufuata taratibu, wananchi ambao wanatoa huduma wanaweza wakafanya biashara, wafanye hivyo ili faida ya hizi taa isiende bure. Si ndio wana Kayanga? Si ndio wana Murushaka? Biashara ambayo ni halali ya kutoa huduma hata kama ni saa 4, saa 5 usiku, ili mradi umefuata taratibu za ulinzi na usalama.